Oh yes, tunafahamu ya kwamba hapo kipindi fulani kulikuwa na bonge la sakata zito ambao lilikuwa likiendelea kati ya Harmonize pamoja na Mwakinyo, na tunafahamu kuna kipindi fulani Harmonize aliweza kuposti video katika page yake Instagram akidai kwamba anahitaji pambano pamoja na Mwakinyo. Sakata lile liliweza kuendelea endelea, na hii video ambayo unaiona hapo mbele ni huyo ni Mwakinyo pamoja na Harmonize, hapo akimuonesha kwamba Harmonize ameweza kuingia gym ambayo aliyokuwa Mwakinyo na kuanza vita. Sijajua imekuwaje kuwaje mpaka kuanzisha kwa vita hiyo, lakini tumeona Harmonize ndio ameweza kuingia kwenye gym na kuweza kuanzisha ugomvi mpaka mabodyguard wake hawa wawili kuweza kuingilia ugomvi huo na kuanza kugombelezea kuhusiana na kuachwa kwa hiyo vita. Sasa sijajua imekuwaje kuwaje mpaka kufikia hivi, maana tumeona Harmonize kaingia kwa yani kimtindo fulani kama vile alikuwa anamsaka kitambo sana huyo Champions Mwakinyo, maana alivyoingia tu akasema anamtaka Mwakinyo waanze kuzichapa, mpaka anaomba dakika 2 kabisa, anamwambia kabisa Mwakinyo kwamba bwana njoo tuzichape hata dakika 2, lakini Mwakinyo naye pia anajifanya mbabe na kuendelea kuleta vurugu. Mabodyguard wake na Harmonize kama
Mchumba tu. Wewe baba, wewe ni mchumba. Njoo. Kubisha babu wewe. Wewe mwacha kama wewe watoto kwa mkono, mwacha sio mwacha. Wewe mkono wewe.
Wewe ni mchumba, hakuna ongea kweli. Nini? Twende. Twende. Twende.
Mimi nago ujue. Nago kwenu mimi nago kwa katika viuno. Mimi sio katika viuno. Mimi sio bikini ujue.
Wewe baba, wewe ni mchumba. Njoo. Kubisha babu wewe.
Yes, nadhani kama ulivyoona hapo mwanzo mpaka mwisho ni kwamba sakata kiukweli lilikuwa zito haswa kati ya Harmonize pamoja na Champez Mwakinyo. So wewe kama shabiki wa Harmonize ama wewe shabiki wa Champez Mwakinyo, una maoni gani katika hili? Maana hii miamba kweli wameoneshana umwamba na kila mtu anaonekana mbaya katika hilo sakata ambalo lilikuwa likiendelea hapo. So toa maoni yako hapo chini. Kwa majina ni Tamuma Story, kama nilivyokuambia, hii ni Mega Media TZ. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitajibu comment ambayo wewe utakayoandika. Chao.